Assalamu alaikum, karibu Mapishi Rahisi. Recipe yetu ya leo ni ya chocolate cake ambayo iko na custard kwa juu. Ni rahisi sana kutengeneza, I hope mtapenda. Kama wewe ni mpya, usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ili uweze kupata notification kila nikiweka recipe mpya. Kwenye bakuli weka mayai matatu, kikombe kimoja sukari, kikombe kimoja kasrobo maziwa, nusu kikombe mafuta. Changanya vizuri. Pia nimeweka vanilla kijiko kimoja kidogo, lakini nadhani sikurekodi. Alafu weka kikombe kimoja na nusu unga wa ngano, kijiko kimoja kikubwa baking powder na vijiko 4 vikubwa cocoa powder. Koroga vizuri, hakikisha kuwa hakuna madonge madonge ya unga. Na sasa mchanganyiko wangu wa keki uko tayari kama mnavyoona. Na hakikisha kuwa nimechanganya kila kitu vizuri kwa kutumia spatula. Na huu ndio uzito wake kama mnavyoona. Nimechukua baking tin yangu ni 21 by 31 centimeters na ninaweka mchanganyiko wangu wa keki. Baking tin yangu kwa chini nimeweka baking paper na kwenye sides nimepaka siagi na unga ili keki yangu isigande. Alafu nitaibake kwenye oven 180 degrees Celsius dakika kama 45 ama mpaka kuweka kijiti katikati itoke safi. Na keki yetu iko tayari kama mnavyoona. Nimeitoa kwenye oven, nitawacha ipoe kwenye baking tin kama dakika 5, alafu nitatoa kwenye baking tin, nitawacha ipoe kabisa. Kama umefika mpaka hapa na bado unaangalia video yangu, basi please like, kwa sababu ukilike ninajua kuwa mnapenda video zangu na nitawaletea video nyingi zaidi. Sasa nitawacha keki yangu ipoe kabisa kwenye cooling rack. Alafu hapa niko na kikombe kimoja maziwa ya vuguvugu, ninaweka na vijiko viwili vidogo sukari, vijiko viwili vidogo cocoa powder ama drinking chocolate kama uko nayo, kijiko kimoja kidogo kahawa Nescafe ama kahawa yoyote ambayo uko nayo ambayo inayeyuka kwenye maziwa ya moto. Koroga vizuri na uache maziwa yako ipoe. Keki yako ikishapoa, iregeshe kwenye baking tin yako. Alafu utafanya matobotobo kama hivi unavyoona kwa kutumia kijiti. Kisha utaweka maziwa yako ya chocolate na kahawa na utaweka keki yako kando. Utatengeneza layer yako ya custard. Kwenye sufuria utaweka lita 1 maziwa ama vikombe 4. Kisha utaweka na sukari nusu kikombe na custard powder nusu kikombe ambayo ni sawa na gram 75. Utakoroga vizuri na utapika kwenye moto wa katikati mpaka ianze kuwa nzito kama hivi. Ikishaanza kufanya bubbles kama hivi, utaipika tena kwa dakika 3. Na sasa custard yetu iko tayari. Tunaipika nzito ili wakati wa kukata keki iweze kukatika vizuri yani. Na sasa nitaiweka juu ya keki yangu na nitawacha ipoe saa 1. Sitaweka kwenye fridge, nitaiwacha tu nje. Na baada ya saa 1 utatengeneza layer yako ya chocolate custard. Utahitaji mililita 500 maziwa ambayo ni sawa na vikombe 2, robo kikombe sukari, vijiko 3 vikubwa cornstarch, vijiko 2 vikubwa cocoa powder. Utakoroga na utapika kwenye medium heat, moto wa katikati, mpaka ianze kuwa nzito kama hivi unavyoona na ianze kufanya bubbles. Alafu utapunguza moto wako ikuwe medium low, katikati ya moto wa medium na moto mdogo, na utapika dakika hadi kama 7.
Na baada ya hapo utazima moto, utaweka gramu 100 dark chocolate na utachanganya vizuri. Kisha utaweka na kijiko kimoja kikubwa siagi kama mnavyoona, na pia utachanganya vizuri. Kisha utachukua mchanganyiko wako huu na utaweka juu ya keki yako kama hivi unavyoona. Alafu utaispread vizuri ili ifike kila pande. Kisha utawacha ipoe, alafu utaiweka kwenye fridge kama masaa 4 ama usiku mzima. Alafu mwisho na grate chocolate kwa juu kama mnavyoona. Na keki yetu sasa iko tayari kuserve. Utakatakata na utaserve. Na huu ndo muonekano wake kama mnavyoona ukishakata. Na kama mlivyoona ni keki rahisi sana kutengeneza, hakuna cream wala mahitaji yoyote magumu ama mahitaji yoyote ambayo hayapatikani kirahisi. Na I hope umependa hii recipe na mtajaribu. Kama umependa usisahau kulike, kucomment na kushare na wenzako ili nao pia waweze kufaidika. Asante kwa kuangalia video yangu. Bye.